Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hakuna binadamu yote mwenye mamlaka ni namna gani bora tutakaoitumia kwenda kuzungumza na wananchi. Na niseme, ndugu waandishi wa habari, sisi kama baraza tutaonyesha njia. Sisi kama wanawake tutaonyesha njia. Mnafahamu taifa hili sasa hivi tumeingizwa kwa sio, tumeanza kuingizwa kidogo kidogo tunakoelekea, lakini kimya kuna mwingine mwenye wajibu wa tusitegemee kuja ku Tanzania. Ndio maana nasema letu litaonyesha, na tukiungwa na viongozi tutasimama na mchana kuhakikisha haki ya na heshima ya Mtanzania. Ndugu wanahabari, baada ya kikao chetu na mkutano wetu mkuu, tumeazimia kama wanawake kwamba hatuwezi kuruhusu kwenye nchi yetu iwe ni jambo la kawaida wananchi kumiminiwa risasi hadharani. Hatuwezi kunyamaza. Hatuwezi kuruhusu watoto wa kike wanyimwe nafasi ya kusoma. Hatuwezi kuruhusu kama wanawake, tutapambana. Hatuwezi kuruhusu nchi yetu ambayo tumezoea kuishi kwa amani, utulivu na upole na ustaarabu, eti mabenki ama maduka ya fedha yanavamiwa mchana kwa mitutu ya bunduki. Hatuwezi kuruhusu. Hatuwezi kuruhusu iwe utamaduni wetu viongozi na Watanzania kwamba iwe ni utamaduni wa kawaida kwa Watanzania kubarikiwa kesi za hujumu uchumi kwa sababu eti tunaikosoa serikali. Hatuwezi kunyamaza. Watanzania tukinyamaza leo, kesho ni wewe. Wakati tunatangaza Chadema kwamba jamani, nchi yetu inakoelekea na huyu kiongozi aliyetangazwa na tume ya uchaguzi anakoelekea, kuna viashiria vya kutosimamia katiba. Mnakumbuka? Kuna viashiria vya udikteta dikteta, mnakumbuka tulisema, na wengine wana kesi mahakamani. Tulisema jamani, hebu tuujenge ukuta. Huu ukuta dhamira yake ilikuwa ni kuzuia hivi vichembechembe vilivyoanza kwa vyama vya siasa kuzuiwa kufanya mikutano. Watu wengine, kuna waliotuelewa, lakini kuna ambao hawakutuelewa. Kuna ambao wakatushauri msifanye hili jambo, mtavunja amani ya Rudisheni majeshi yenu nyuma, labda leo watabadilika. Leo umeshuhudia vijana wanapewa kesi za hujumu uchumi, wafanyabiashara wanafilisiwa, watu wanabomolewa nyumba zao bila kulipwa fidia. Leo umeshuhudia watu wamekufa kwa presha na visukari huko, wanafukuzwa kazi, wanaambiwa mna vyeti feki, hakuna ambaye ana uthibitisho juu ya huo vyeti feki. Watu wametumikia taifa hili kwa miaka zaidi ya 30, wanasubiri kustaafu, serikali inawapiga chini kama utani. Lakini tungeisikiliza Chadema ilisema nini, tukaielewa, inawezekana kabisa tungeweza kuzuia haya mambo mapema. Sasa sisi tunasema haiwezekani tukaruhusu nyie vyombo vya habari, mnajua sasa hivi mna machaguo, ama muandike taarifa inayopendeza serikali, ama muamue kupotezwa. Haya mambo yapo. Hakuwa na chaguzi za hapo Tanzania mzungumzi. Tuna comments kwenye Facebook, kwenye tukima nyumbani tunalala, maisha yanaendelea. Leo na serikali za mitaa na vijiji na vitongoji 100% kwenye nchi yenye mfumo wa vyama vingi, kwenye nchi ambao wananchi wamepigika, watendaji wa mitaa tunaishi nao, tunafanya kazi nao. Mimi ni mbunge wa Kawe, ninafanya kazi nao. Wanasema tulifanya tulichoelekezwa. Yaani unakuwa na kiongozi wa serikali ya mtaa ama kijiji ama kitongoji hana uhalali wa wananchi anaowaongoza. Alafu tunakaa tu tunakunywa juisi, tunakunywa bia, tunaenda kucheki Yanga na Simba, tunacheka, tuna raha, tunacheki Manchester United, tuna raha, maisha yanaendelea. Hili taifa, sisi wa Tanzania tuna wajibu mkubwa wa leo kusaidia watoto wetu. Tuna wajibu mkubwa wa sasa kusaidia kizazi kinachokuja. Kwa tunapokuja kuzungumza na nyie kama baraza, tunasema jamani, sisi tumeamua kama ngwai na iwe nini? Ngwai. Na tunamaanisha kwa sababu ifike pahala tuonee huruma mama zetu. Namkumbuka Mama Kabendera, siku kadhaa kabla hajafa alinukuliwa akimwambia Mheshimiwa Rais, huyu mtoto ambaye umemweka ndani kwa hizi kesi zetu za kisasa za kunyamazisha watu ndio ananifanya mimi niwe na uhai. Kabendera ni jirani yangu Mbweni. Sasa hivi nyumba ya Kabendera imefungwa, familia imehamishwa, watoto hawajulikani hata wanasoma wapi na ada inalipiwa na nani. Wako ndugu na jamaa wanawashika huko. Mke wake imebidi akimbie, maana inaonekana labda na yeye atatafutwa aingizwe ndani. Kwa sababu gani? Kapewa kesi. Hizo kesi hazikuwepo miaka yote, lakini alipoanza kuwa mkosoaji wa serikali yuko ndani kijana wa watu. Ninajua atakuja kutoka kwa sababu hana hatia. Lakini leo Mama Kabendera yuko wapi? Amefariki. Sugu, mbunge mwenzetu, alifungwa miezi 6. Sababu ya kumfunga ni nini? Yuko kwenye mkutano wa hadhara, anaongea na wananchi wake, Anaikosoa serikali, anamkosoa kiongozi wa nchi. Hivi unaweza ukawa kiongozi wa nchi usikosolewe? Mahakama zetu sababu na zenyewe Sugu akafungwa, Sugu kuwekwa ndani, mama Sugu kwa sababu ya uchungu wa mwanae, presha ikapanda, sukari ikapanda, figo zimekufa, mama Sugu akafariki. Leo Mahakama Kuu inasema Sugu hakuwa na hatia, lakini Sugu ameshapoteza mama. Jamani wa Tanzania, tunazungumza na nyie kama kina mama, kama mashangazi, kama madada. Tukikaa tukijidanganya kwamba hayatuhusu, yatakuja kutuhusu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.